Yetu ya kwanza kabisa tunaita Hall of Fame kama ambavyo tumeona, na tupige makofi mengi sana kwa familia ya Mzee King Majuto. Naomba tafadhali mwanze kujiongea kuja mbele katika jukwaa hili muweze kupokea tuzo hii ya heshima kabisa. Tumesimama ndani ya ukumbi, kusimama kwetu ni ishara ya kwamba Watanzania wote tulimpenda sana mzee wetu, mchekeshaji, mwigizaji, mwongozaji, mwandishi wa miswada, mtayarishaji King Majuto. Tulete mbele tafadhali tuzo hii na makofi yasisimame. Familia hii tunawapa pole, lakini tunawapa pongezi zaidi. Mjisikie wenye fahari, wenye amani na ambao mmeheshimika sana na kupendwa sana. Tafadhali pokeeni tuzo na cheki. Mheshimiwa Waziri, naomba tafadhali ushike tuzo hiyo mkononi. Bahasha naamini tu itakuwa inaelezea ni jina la King Majuto. Mheshimiwa Rais, naomba upokee tuzo hii mkononi. Makofi tafadhali. Unageukia upande wa pili na makofi yaendelee kurindima ndani ya ukumbi tunapokabidhi tuzo hii. Na mnaona hundi ya mfano inasema King Majuto milioni 30 tu. Naomba nione tabasamu kwenye sura za wanafamilia. Najaribu kumtafuta ambaye anafanana na mzee. Na nimeshakuona tayari. Safi sana, hongereni sana sana sana. Mmefurahi? Nashukuru sana. Basi ndivyo tumemaliza tuzo yetu ya kwanza. Mnaona Wanatanzania wanaendelea kusimama na mtatoka basi kwa upande wa kushoto mnavyoelekezwa. Vijana mnaweza mkatoka. Omi waachie cheki yao. Aishikieni cheki vizuri. Hii ni picha yenu. Na Mheshimiwa Waziri, tutaendelea na tuzo inayofuata baada ya hapo. Hatuchoki kuwapigia makofi, hatuchoki kusimama, na huwa mara nyingi tunasema hii ni encore. Tuzo inayofuata inaitwa Champion of Comedy Award. Hii tunakukabidhi wewe Mheshimiwa Rais kwa kutambua mchango wako mkubwa hadi kufikia jukwaa hili. Wana Bongo Flava wanaweza kujisifia sana, na Ommy Dimpoz alikuwepo katika jukwaa hilo. Hongera sana Ommy. Naomba tuilete sasa tuzo hii tafadhali, tumkabidhi Mheshimiwa Rais. Kisha baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe kwa neno fupi tu la kumkaribisha Mheshimiwa Rais aweze kutuhutubia. Haya, tuzo ndio hiyo sasa inakuja. Hii inastahili makofi mengi sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inaendelea, naomba niwasikie. Na kazi inaendelea katika nyanja mbalimbali pamoja na sanaa, michezo. Wow. Safi kabisa. Hiyo nyuma yako naamini kwamba ni kama mosaic portrait yenye kiwango cha udijiti ndani yake. Karibu Ommy.
Hii picha special kutoka kwa moja ya wasanii wachoraji Tanzania, na picha hii imenunuliwa na moja ya wadhamini wetu Asas kwa shilingi milioni 25. Nadhani mnaiona. Naomba mama nikusaidie kushika uione kwa mbali kidogo. Umeiona? Nzuri sana.
Hiyo picha ukigeuza hivi na hivi inabadilika kidogo, maana sijamuona mama akivaa miwani kwenye ile. Au ndio ilikuwa siku hajavaa miwani eh? Haya, sawa, vema kabisa. Mabibi na bwana, tupige makofi mengi sana kwa champion wetu wa Comedy Tanzania. Mheshimiwa Waziri, karibu sana katika jukwaa hili. Heshima ulikuwa umepewa wewe, tafadhali. Na baada ya hotuba ya mheshimiwa, naomba niwakaribishe katika picha katika makundi ambayo nitawaita.
Dimples. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, katika huu usiku wa Cheka na Samia, naomba sasa wahutubie hadhira hii inayokusubiri kwa hamu kukusikia na kupitia kwao kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Tuna imani na Samia.
Nikupe kidogo hii. Asante. Tukae. Sanaa oye! Haya, nataka watu wakae, ndio maana nasema sanaa oye. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Waheshimiwa mawaziri wote na manaibu mawaziri mlioko nasi hapa, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma Mwana FA na manaibu wenzio, Mheshimiwa Husna Sekiboko, mbunge na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Tamaduni na Michezo, na wabunge wengine wote mlioko hapa. Mewaona kina Ditopile na wenziwe wako hapa, natambua uwepo wenu. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Bwana Gerson Msigwa na makatibu wakuu wote mlioko nasi hapa, wenye viti wa bodi za taasisi za wizara hii, lakini pia nitambue wakuu wote wa vitengo mbalimbali za wizara hii, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mlioko nasi hapa, nimefurahi kuwa nanyi usiku huu. Viongozi wa taasisi binafsi, viongozi wa mashirika na vyama vya sanaa, Bwana Omar Nyembo, Ommy Dimpoz,